Bwana Irene Uwoya anazidi kulalamika sana hapa mtandaoni. Nitakueleza ni jambo gani hili ambalo linamfanya yeye aweze kulalamika, na wakati tayari kashajipata kihela, ni kitu gani chengine kinamfanya aweze kulalamika? Bwana huyu Irene Uwoya huyu unajua kitambo alikuwa anapenda sana kula bata, lakini sasa hivi amezidi kuwa mchungaji. Anasema amekuwa mchungaji na sasa hivi yupo tayari kuombea watu, na anasema swala hili ya yeye kuwa mchungaji aliweza kuoteshwa ndotoni, akaambiwa na Mungu nafaa awe mchungaji ili aanze kuombea watu, na anasema hata pia aliweza kuoteshwa ndotoni kuwa anamhitaji Gigy Money naye aweze kuwa mchungaji. Sasa watu wengi wanamlaumu sana, anasema kwamba sasa hapa kwa Gigy Money hapa umeweza kukosea, yaani Gigy Money awe mchungaji hapa sio kweli. Lakini hivyo ndivyo iko mtazamaji, unajua wewe huwezi amini, lakini mtu anaweza akabadilika tu hivi hivi ghafla, kama vile Irene Uwoya. Si ulikuwa unamwona anakula bata, lakini sasa hivi ameacha kabisa, amezidi kuwa mchungaji, japo wengine hawaamini kuwa amekuwa mchungaji ama kuwa ameacha kunywa pombe kabisa kabisa. Wengine wanasema huyu Irene Uwoya atakuwa bado pombe anazikunywa kimya kimya, sababu zamani alikuwa na party sana, alikuwa anakula sana bata huyu Irene Uwoya, na alikuwa anakula sana sehemu zote za starehe, kidimbwi, kitambaa cheupe bwana, hukuwa unamkosa huyu. Lakini sasa hivi baada ya kutubu, kweli Mungu mkubwa mtazamaji, baada ya kutubu vyote sasa hivi hafanyi hayo mambo yote. Japokuwa kuna wasanii wengine nao wanaongea mambo ya hovyo. Msanii kama Mbosso vile anasema anamtamani sana, anatamani siku moja Irene Uwoya aweze kumpa penzi lake, lakini ndo hivyo basi. Yani huyu Mbosso naye anataka mishangazi jamani. Si pisi kali tu zipo, lakini ndio hivyo. Unaambia kila mtu anapenda kile kitu anachopenda yeye. Sasa kuna jambo fulani hapa ambalo limekuwa likimkera sana huyu Irene Uwoya. Ndio hilo jambo nilikuwa nataka kukueleza hapo awali, nikakwambia nitazidi kukuelezea, lakini kabla sijakuelezea vizuri basi kapate kusubscribe. Unaweza kuwa uko hapo unaangalia hizi video lakini bado haujasubscribe, bwana itakuwa unanikosea. Inabidi uweze kusubscribe na mimi unipe motisha ili niendelee kukuwekea video zingine kama hizi za habari nyingi nyingi na habari motomoto zinazochipuka katika mitandao yote ya kijamii, iwe YouTube, iwe TikTok, Instagram, Twitter, Imo, Facebook. Kote huko tunafika, ikiwa kama Marekani, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Amerika, South Africa, so kote huko tunafika na tunakuwekea habari ambazo zina trend katika mikoa mbalimbali ya ulimwengu huu. Sasa hivi kuna video moja ya uchi, kwa lugha ya kimtaani watu wanaita connection. Connection unajua ni jina fulani liliweza kutolewa na huyu Mange Kimambi, na basi likashika kasi sasa hivi. Basi kila kitu video yote ya utupu ama video yote ya uchi tu watu wanaita connection. Hii ni sababu Mange Kimambi ndo amekuwa akiposti sana video nyingi za uchi za watu. Baada ya kuvuja tu anainunua na anaipost kwenye page yake. Bwana Mange Kimambi hafanyi poa, lakini ndivyo maisha yanavyoenda mjini hivi, anapiga hela tu. Lakini sijui ni kwa nini wewe mwenyewe ujirekodi mtazamaji. Hii kitu inaweza ikawa unaweza ukafanya hii kitu ikastop tu, sababu ukiacha kujirekodi naye Mange Kimambi hatapata content. Sasa lakini mnavyozidi kujirekodi alafu baadaye video zinavuja. Hapa naona sasa hatuwezi kumlaumu Mange Kimambi. Sasa kuna video moja iliweza kuvuja ya huyu Irene Uwoya, eti Irene Uwoya anaitwaje huyu? Huyu demu. Hii video baada hii video kuvuja ikasambaa sana kwa kasi, ikasambaa sana, na ni jambo ambalo liliweza kumkera huyu mwanadada. Ni jambo ambalo liliweza sana kumkera, na nasema ni jambo ambalo pia linaendelea kumkera mpaka sasa, akikumbuka yani hawi na amani katika maisha yake. Japokuwa mpaka sasa ameweza kuwa mchungaji, lakini anasema Kila akikumbuka hii video basi anazidi kabisa kutokwa na machozi, haamini kabisa kile ambacho kilitendeka, na sijui nani aliweza kuvujisha hii video. Ndio maana yake mtazamaji, mimi huwa nakwambia tuache haya mambo ya kujirekodi. Kama wewe una mpenzi wako fanya mapenzi tu bila simu bila nini, fanyeni mapenzi tu, mkimaliza kila mmoja ana sepa zake. Lakini mambo ya kujirekodi kama hivi, alafu mwisho wa siku video zinavuja, zikivuja basi inakuwa ni shida. Sasa hapa hujui nani amevujisha, hujui ni yule muliyerekodi naye. Kama wewe ni mwanamke hujui ni yule mwanamume wako ndo amevujisha, ama kama wewe ni mwanamke hutajua kama yule mwanaume wako ndo amevujisha, ama kama ni mwanaume hutajua kwa ni yule mwanamke wako ndo amevujisha, ama unaweza dhani pia ni watu walihack huko huko kwenye mitambo. Sasa huyu mwanadada anasema japokuwa mpaka sasa amekuwa mchungaji, lakini hali hii hivi hii video yake kusambaa bado inamkera mpaka leo, sababu hana amani. Japokuwa amekuwa mchungaji, lakini kuna muda watu wanamwambia unajifanya umekuwa mchungaji, lakini ujue video zako bado tunazo, video zako bado tunazo, hizi video zako za uchi ama video zako za ngono bado tunazo na tunaendelea kuzitazama. Sio eti video ya ngono eti mtazamaji aliact video ya ngono, unajua katika ile kufanya mapenzi kuna wengine huwa wanajirekodi. Sasa wanajirekodi ile kama kufanya ubabe vile, wanajirekodi ile kama kufanya yani kama kufanya sijui ndo ni ubabe ama tusemeje, ama ni kwa raha. Anajirekodi kwa raha, alafu mwisho wa siku video ile bwana inaenda viral, inavuja sana, sababu yeye alijirekodi akijua ya kwamba ni yeye peke yake ama yeye na mtu wake ndo atakuwa wakiangalia video hii, lakini mwisho wa siku anakuja kushtukizia kuwa video hii imeweza kusambaa kwa watu wengi sana. Sasa huyu mwanadada anasema kwamba japokuwa mpaka sasa amekuwa pasta, yani amekuwa mchungaji, lakini kuna muda watu wanamwambia bwana, connection yako tupo na kwa hiyo hawezi tuambia lolote. Sasa anasema wanapomwambia hivi basi huwa jambo fulani linamkera kwenye roho sana, lakini hawezi kufanya kitu, sababu unajua kitu kikiingia kwenye mtandao basi kutoka huwa ni shida. Utapambana mbinu zote ukifute, lakini kwenye mtandao mtazamaji hauwezi ukafuta kitu. Video hata kuna video ambapo watu walipigania uhuru bado zipo mpaka sasa. Kama video za Nyerere mpaka sasa zipo, kwa sasa yako itakuwa ni nani? Hauwezi kufuta kitu ambacho tayari kimeshaingia kwenye mtandao. Sasa mwanadada huyu anasema kwamba jambo hili linazidi kumkera sana baada ya video yake ya ama connection yake kuvuja. Sijui ni kitu gani unahisi mtazamaji akikifanya ataweza kupata amani katika akili yake, sababu yeye mwenyewe anasema kila akikumbuka hii video basi hakai na amani sana sana, ama kila mtu akimtumia hii video basi hakai na amani. Sasa sijui mtazamaji una kitu gani hapa cha kumshauri huyu dada? Kitu chochote ambacho unaweza kumshauri, unaweza ukaushauri pale, ukaangusha ushauri wako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Bwana, ushauri wako unaweza ukamsaidia pale kukaa na amani, sababu anasema mpaka sasa hakai na amani kila akionyeshwa hizi video zake za uchi ama za ngono ama pia connection yake.